Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Watoto wanalalamika, kina mama wanalalamika, kina baba wanalalamika, kila mtu anajaribu kulalamika, sijui kwa nini. Watu wazima wanalalamika, vijana wanalalamika, kila mtu anataka kulalamika. Kwa hiyo nchi itaitwa nchi ya malalamiko? Hasha! Hebu tugeuke, hebu tufufuke kwa upya katika Pasaka hii, tujipange, tuwe watu wa kuchapa kazi badala ya kutoa matamko. Siku hizi watu wanapenda kutoa matamko, na mimi nikisoma kwa umakini na ninajua kusoma yaliyoandikwa. Ukiangalia sana kwa makini, mengine sio matamko, ni malalamiko. Sasa mimi nadhani tuonyeshe weledi katika kupanga mipango ya maendeleo na kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza mipango hiyo, ili tuweze kujiletea maendeleo yetu sisi wenyewe. Hakuna mtu atakayetuletea maendeleo, sisi wenyewe ndio tutakayeleta maendeleo. Hakuna mwingine wa kutuletea, hamna. Kuketi asubuhi unatunga tamko, ungeketi asubuhi unawaza watu vijijini watapataje maji, watu watakula namna gani, maisha yataboreshwa namna gani. Tuonyeshe weledi wetu katika kuihudumia jamii, katika kuangalia jamii inahama hapa ilipo inakwenda mahali pengine. Nimeona hapa karibuni sasa hivi kumekuwa na aina, tunasema kwa Kiswahili, kumekuwa na uchechefu wa watu kuonyesha moyo wa uzalendo kwa nchi yao, ila mawazoni wanawaza kwenda kwenye utotonofu, tunaita utotonofu wa kuyapata maisha bora. Huwezi ukaenda kwenye utotonofu bila kuchapa kazi. Ile burudani ya maisha inakuja kwa kuchapa kazi. Ukitaka kuwa mfalme kesho, lazima leo ufanye kazi kama mtumwa, ndipo ufike kwenye hayo unayoyawaza ya kustarehe na kutulia. Tuepuke, na kunawaomba sana, tuepuke mawazo yasiyo na tija ya kuwaza mambo kama maandamano, kuinua mabango juu yakiwa na malalamiko dhidi ya viongozi ama wanasiasa wanapotutembelea. Sasa unainua bango lina malalamiko, halina mkakati wowote. Mimi nilidhani hebu tubadilike, badala ya kulalamika. Sasa unajua, nimewahi kusikia maneno haya ya busara, labda ni ya sehemu nyingine. Ukimwona mwanadamu yote analalamika, anapenda kulalamika, ujue hapendi kujipangia mipango yake yeye mwenyewe. Tanzania tufanye kazi kwa bidii. Baraka za Mungu hazishuki tu kama mvua, zinashuka kwenye kazi ya mtu. Unaposhughulika ndipo Mungu anakubariki. Sasa Mungu akubariki tu, umeketi tangu asubuhi mpaka jioni. Kwanza unaketi tangu asubuhi mpaka jioni, wewe nani? Mungu mwenyewe haketi tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa nini ukae tu tangu asubuhi mpaka jioni umekaa tu? Utakuwa mtumishi wa shetani basi. Maana Mungu wetu anachakarika. Na ushahidi mkubwa zaidi pia, hata wewe mwenyewe angalia hapa kwenye moyo, ukishika hapa kuna kitu kinadunda dunda. Kimewahi kupumzika? Kikipumzika si umekufa? Sasa wewe kwa nini unapumzika? Kila siku Sabato, Jumatatu unapumzika, Jumanne unapumzika, ili iweje? Watu walioajiriwa hata maofisini wengine wanafanya kazi saa 4 ameondoka. Yuko hapa anasema yuko kutafuta chai. Chai gani hiyo? Masaa. Tuache kuwa majeuri, tuache ujeuri. Tufanye kazi kwa bidii. Tunaungana kabisa. Tunazungumza kwa dhati. Tunaungana kabisa na kauli ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu hii ya 5.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide